True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Leo hii niliyeketi naye atakushangaza na zaidi ni kwamba utampenda. Karibu rasmi kwa makala ya True Story kutoka katika gereza hili la wanaume la Industrial Area Maximum Prison. Ila sizungumzi na mfungwa, nazungumza na askari. Inapendeza sana. Karibu tusikie story yake. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Karibu sana sa.
Asante sana Melody. Yeah.
Asante sana kwa kukubali kuongea nami.
Yeah.
Nashukuru sana.
Yes.
Wewe unaitwa afisa nani?
Naitwa Alfred Mugambi.
Yes.
Nafanya kazi Nairobi Remand and Allocation Maximum Prison.
Umekuwa hapa kwa muda gani?
I've been here kutoka 2016.
Umekuwa askari wa magereza kwa muda gani?
Nimekuwa in service for the last 21 years.
21 years.
Yeah.
What?
Yes.
Heko sana.
Yeah.
How has it been?
It has been well, except there has been some challenges here and there. Yeah, nimekuwa na kashinda kidogo hospitali ya akili kidogo, nikaenda for treatment.
Pole.
Yeah.
21 years.
Yeah.
Umezunguka kwa magereza ngapi hapa nchini?
Nilianza kazi Nakuru main prison, nikaenda Nanyuki main prison, and then from there nikakuja Nairobi.
Oh.
Yes.
Kwa hivyo maisha yako yote ya kazi ni askari wa magereza.
Kabisa.
Ulipenda kutafuta kazi hii wakati huo 21 years ago, ama baba ndiye alikuambia nataka uwe askari magereza? How did you end up here?
Mimi mwenyewe nilienda Yanda Fred, nikaona amevaa sweta ya green, nikamuuliza na hii sweta ni ya askari ya msitu ama nini? Akaniambia hapana, he was my neighbor. So akaniambia iko magereza. Unajua most of the people wanjui askari ya magereza hajulikani huko nje. They know the Kenya Police, AP and ndio nilikuwa na interest, nikaenda nikaambia mzai, nikamwambia nataka hii kazi. And that is when I was enlisted in 2001 on 10th May.
2001, 10th of May.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Kwa familia yenu kuna askari wengine ama ni wewe tu ulikuwa wa kwanza kuleta uaskari ndani ya nyumba?
Ni mimi tu peke yake. Hata mzee alikuwa anaogopa sana sababu unajua watu huko reserve they think that training ya askari ni ngumu. And so alikuwa ananiambia ukitoroka hiyo training hata shamba siwezi nikakupatia. Nikamwambia hiyo ndio shamba yangu, kama nitapotea usinigawie shamba. Yeah.
Mzee alikwambia enda tu, lakini ukishindwa kumaliza training utoroke, shamba hakuna.
Yeah. Yeah. Shamba hakuna mahali yako ya kuishi hapa. And we agreed and I kept to his terms. Alinisomesha, akanitafutia kazi na moral support. To date, although he is sick, well, huwa nampenda sana.
Pole. Asante.
Yeah.
Yuko wapi na anaitwa nani?
Saa hii anaitwa Justus Muchiri, kwetu ni Tharaka Nithi. He has been unwell for quite a long time.
Pole.
But tunaangalia hapa na pale as a family to see how we can do.
Okay.
Yes.
Pole sana, Mwenyezi Mungu ampe nafuu.
Yeah.
Na mama yako mzazi?
My mom, I've been nikiwa retreat in Limuru, I was told that she was sick too. Na sijaongea naye of late, but ako.
Asante. Na tukitoka kwa baba na mama tuje sasa kwa familia yako.
Yeah.
Wewe kama Alfred Mugambi, sijui wewe ni kichwa cha familia fulani, sijui kama una mke na watoto ama wake na watoto.
Yes. I'm a lovely done to two kids. They are fraternal twins and identical twins. Mmoja anaitwa Brenda. She has completed her form 4 this year.
Wow.
And the second is a boy anaitwa Lennox, who is now in the form 2.
Okay.
Yes.
Perfect.
Mama yuko, but although we have had some issues, we try to sort it out, although we are never in terms. I like being honest enough.
Okay.
Yes, yes.
It shall be well. It shall be well.
Yeah, yeah.
Mama pia ni askari magereza.
Mama naye she is a housewife. Nimwambie nimwandike kazi, to be very true, Melody. Nikamwambia nimwandike kazi akakataa. Akaniambia hiyo training aliona hawezi. Akaniambia yeye hataki kuwa askari. So nikamuuliza unataka nini? Akaniambia anataka kuwa tailor.
Okay.
It's from then she proceeded akaonyeshwa mambo ya kushona nguo and then nikambuyia machini, saa hii anakuanga anashona tu.
Perfect.
Yes.
Kujiajiri pia nkuzuri sana.
Yeah.
True Story.
Afisa Alfred Mugambi.
Yes.
Msikilizaji anashangaa, Melody tumemzoea akiongea huwa anaongea na wafungwa.
Yeah.
Lakini leo anaongea na Afisa Alfred Mugambi.
Yes.
Tupe your story. Ndio uje ujikute kwamba da, mambo yamebadilika. Tell us what really happened.
It is a very big story, Melody.
Yes, sir.
I never knew what was happening. Around 2015 nilienda tukakosana na bibi, and then after tulikosana mimi nikamwacha na nikaenda mpaka kazini. Tukaendelea tukaendelea, after once tukaachana. Around 2016 tukiwa tumeachana namna hiyo, nikadesert kazi, I deserted duties because of I was undergoing some depression ambayo I didn't know.
Yes.
I didn't know that I was sick.
Uh-uh.
I deserted duties, yes, and then
Wakikupanga kwenye shift hautokei?
I couldn't appear because I was not around. I was booked absent until after 3 months later when I was apprehended in Maua town by administration police officers. Sababu nilikuwa natafutwa.
Ulikuwa unatafutwa sasa.
Yeah, kwa miezi 3, I think miezi 3, miezi 4.
Hawakupati.
Nilikuwa nimeenda missing. You know, these people, they are worried. My family was also worried at the workplace, and my boss was also worried if I may be alive or what happened. And carrying the government the kids, nilikuwa na belt, nilikuwa na uniform. And na hiyo uniform ndio ilisaidia. I've never told anybody this story isipokuwa ni Melody wa Citizen.
Asante.
I've never found courage kuongea hii mambo for somebody.
Asante.
Today is the time that I'm trying to open up to the others so that they can see what happens.
Yes.
The reality is that I was confined. After being confined at the Maua police station, the nearest station ya Kangeta prison, wakaitwa wakaambiwa ile mtu unasikia alitoroka Nanyuki, signal ilikujanga hapa ndio amepatikana government kit.
Amepatikana.
Where is he? He is confined by OCS Maua police station. Kutoka hapo
Kwanza turudi kwa umetoroka.
yeah.
Ulikuwa unaishi kwa nani? Ulipotoroka ulikuwa unaishi wapi? Street ama kwa nyumba ya mtu?
Nilikuwa nafanya tu vibarua hivi hivi huko tu, nilikuwa na tupesa kidogo, nilikuwa nafanya tu barua barua na kukunywa drugs, kukula miraa, somewhere. Nilikuwa na hizi somewhere tu in an isolated place peke yangu kwa miezi 3
Kwa miezi 3. Sasa ndo hao maaskari wakakupata.
ndio walinipata. So ndio walipiga sasa ripoti kwa the nearest prison, GK ya Kangeta is the nearest hapo, and then wakakuja, but I spent 4 days kwa cell ndio investigate kama kuna kitu nilikuwa nafanya na my uniform and what have you, sababu siku njia impersonation and what have you, so unaona.
Oh. Yes. So ulishikiliwa kwanza kwa cell.
Yeah. With me, I've carried my appointment letter, niko na confirmation letter kwa work. After 2 years you are confirmed to be permanent and pensionable. All those necessary documents walizipata.
Wakati unashikwa, kisa cha wewe kushikwa, ulikuwa wapi?
Yeah. Nilikuwa kwa somebody, nilikuwa nimeenda kumuuliza kibarua, nilikuwa nataka kumuuliza kibarua ya kumuuzia miraa mahali, sababu nilikuwa nimefutwa na Mohamed ambaye alikuwa ameniandika. Msomali mmoja alikuwa anunua miraa, kwa sababu before niandikwe nilikuwa nafanya kazi kwa Mohamed. Huyo mtu ndiye ambaye nilienda kwake ndiye aliangalia ile mzigo nilikuwa naye, nikamwambia na mimi nataka niweke hii mzigo yangu hapa, utaniwekea as a, nikitafuta nyumba. Nilikuwa natafuta, nimerelocate, nilikuwa nataka kutafuta nyumba somewhere else. So nikamwambia sasa niwekee nitafute nyumba and then kutoka hapo kama utanipatia kazi nikununuliange miraa sababu sijapata kazi kidogo. Eventually nikakuja kuland alikuwa ni chief na sikuwa na haba. So chief yeye ndiye alipeleka hiyo report.
Ulienda kwa chief bila kujua?
Sikuwa najua ni chief.
Mungu alikuwa ameamua tu upatikane.
Yes, Mungu alikuwa ameamua, that is why I'm trying to open up.
Asante.
Yeah. Wakati chief ali open up hii, akaita AP wake. Nasikia wakiongea huko tu, lakini mimi nasikia niko na wasiwasi, lakini nikajaribu kuendaenda kidogo, ananiambia usiende mahali, lakini kumbe ni nyumba kumi anaongea nayo.
In a while nikasurroundiwa na nyumba kumi and then akaita AP. Sasa kutoka hapo ndio AP walinifungia siku 2 before sasa niende kwa police station nifungiwe siku kama 5, uchunguzi ikiendelea.
True Story ndani ya Jambo Kenya.